Jina naitwa Jumanne Ali Mwanko, ni kaimu katibu tawala wa mkoa wa Ruvuma. Leo tarehe 25 mwezi wa 7 2024 ni siku ya maadhimisho ya siku ya Mashujaa ambapo kitaifa inaadhimishwa katika mkoa wa Dodoma, lakini katika mkoa wa Ruvuma tumejipanga kuadhimisha sikukuu hii kupitia kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ya umma, lakini katika maeneo pia ya wananchi. Lakini hapa tuko katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma ambapo tunafanya usafi, lakini usafi pia unafanyika katika maeneo mengine, kwa mfano katika soko kuu la mji wa Songea pia usafi unaendelea, lakini pia tunafanya usafi katika eneo la Mashujaa ambalo liko Mahenge. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mkoa wa Ruvuma tumeamua kuadhimisha siku ya maadhimisho ya siku ya Mashujaa.
Ya Mashujaa katika nchi yetu ya Tanzania na kitaifa imefanyika katika mkoa wa Dodoma, lakini maelekezo ya serikali ni kwamba kila mikoa na kila halmashauri na kila wilaya ziweze kufanya shughuli ya kijamii. Na sisi katika wilaya yetu ya Songea tunavishukuru sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuweza kujitokeza kwa wingi, lakini tunawashukuru sana watumishi wa serikali wote waliojitokeza kwa siku ya leo kuweza kuunga mkono jitihada hizi za kufanya usafi. Na sisi katika wilaya yetu tumefanya usafi katika maeneo ya hospitali yetu ya mkoa. Baada ya hapo tukaenda kufanya usafi katika soko kuu letu hapa Songea, na baada ya hapo tumekuja kumaliza kufanya usafi katika stendi yetu hii ya Mfaranyaki. Kwa nawapongeza sana makamanda wote na watumishi wote wa serikali mliojitokeza kuweza kufanya maagizo haya ya serikali. Ndugu zangu, sisi kama watumishi wa serikali tumeonesha demo, tumeonesha mfano kwa wananchi wote kwamba usafi unatakiwa ufanywaje. Kwa hiyo rai yangu, naomba sana wananchi, kama sisi ambavyo tumefanya, naomba na nyinyi muendelee kufanya katika nyumba zenu, muweze kufanya usafi katika maeneo yenu ya biashara. Lakini pia ninaomba ndugu zangu wa afya na mazingira, muendelee kusimamia sheria ndogo ndogo ili kuhakikisha kwamba usafi wa mazingira unaendelea kufanyika. Na usafi huu ninaomba sana ndugu zangu wananchi, usafi huu uwe endelevu. Tusisubiri tu siku ya Mashujaa ama tusisubiri tena tukio lingine ndio tuje tufanye usafi. Watumishi wa serikali wameonyesha mfano mzuri kwa kuweza kufanya usafi. Kwa ninaomba na nyinyi sasa wananchi wote mjitokeze muweze kufanya usafi katika mazingira yenu mnaofanyia kazi na mnaoishi.